Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa maana yeye ni mwema, amekuwa mwema katika maisha yangu, na natamani kukaribisha katika neno la Mungu ili tuweze kushirikiana na wewe katika neno la Bwana. Asante sana, naomba tuende pamoja. Nataka tuweze kuzungumza ama nataka kuleta neno la Mungu ambalo nimeipa kichwa Can anything good come from Nazareth? Je, kuna kitu chema chaweza toka Nazareti? Hiyo ndiyo neno ambalo nataka nikuletee wewe na Mungu atakubariki. Na ningependa tuweze kusoma kitabu cha John, Yohana kifungu kile cha kwanza mstari ule wa 45. John chapter 1 verse 45 and 46. Nataka niweze kutumia Biblia ya Kiswahili. Filipo akamwambia Nathanaeli. Filipo akamwambia Nathanaeli, akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno njema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Wacha tushukuru. Mtakatifu Bwana Yesu Kristo, nakushukuru, asante kwa ajili ya neno lako. Tuendapo kulisoma, naomba Bwana ukatupe ufahamu. Asante kwa ajili ya mtazamaji anayeniangalia katika mtandao wa YouTube na Facebook. Naomba Bwana Mungu katupe wakati mzuri, nena nasi, Roho Mtakatifu katuelimishe zaidi na tuweze kujua kwamba Mungu unatupenda na unatuwazia mema, na wewe ndio unayetoa watu chini na kuwakilisha juu. Libarikiwe jina lako na litukuzwe. Kwa Yesu Kristo, mtazamaji asema amen. Nataka kuongea kuhusu can anything good come from Nazareth? Mtazamaji, je, kuna kitu chema chaweza toka ndani yako? Nazareti ulikuwa ni mji ambao ulikuwa umedharauliwa. Ulikuwa ni mji ambao wenyeji walikuwa wamekosa matumaini, na hakungeweza ama hakuna habari ingetokea eti ya kwamba kuna kitu chema ambacho pengine Nazareti inaweza kazaa. Hata mbunge, hata MCA, hata mzee wa kijiji hakungeweza kutoka, hata msomi angalau awe na diploma, awe na kitu kizuri. Biblia inasema ya kwamba Nathanaeli, Filipo akamwambia Nathanaeli, akamwambia tumemwona yeye aliyeandikwa kwa kitabu cha Musa na Torati, Yesu mwana wa Yusufu, mtu Mnazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Nimetangulia kusema Nazareti ni mji ambao ulikuwa umedharauliwa, ni mji ambao ulikuwa hauna matumaini. Lakini nataka nikwambia kwamba vile vitu ambavyo vinaonekana vina udhaifu, hivyo ndo vitu ambavyo Mungu anaweza kuvitumia ili aibishe vyenye nguvu. Nazareti ulikuwa ni mji ambao haungekuwa na matumaini, lakini Mungu mwenyewe akachagua yeye mwenyewe azaliwe pale ili aweze kufunja ama kuvunja historia ya miji mikubwa. Inawezekana kuna watu wanauliza, je, katika maisha yangu, katika hii biashara, katika familia ya kwetu, je, kuna kitu chema chaweza toka? Watu wanaweza wakaongea mengi, mtazamaji, wanaweza wakakuvunja moyo, wanasema hauwezi, hautafaulu, hauwezi ukasoma, hauwezi kuwa chochote, lakini wewe si wa kwanza. Kuna yule aliyedhihakiwa ambaye ni Yesu Kristo, alitokea Nazareti, na wenyeji wa pale walimuona mtu duni, waliona ni soko ama ni town ambayo haiwezi kutoka kwitu. Wakaulizana, je, kuna kitu chema chaweza toka Nazareti? Na mimi nakuuliza, je, kuna kitu chema chaweza kutoka katika familia kwenu? Je, unaweza kuwa kitu?
Kama hujui, mimi nakwambia ndio, kuna kitu chema kinaweza kutoka ndani yako. Kuna kitu kizuri kinaweza kutoka ndani yako, ndani ya familia yako, ndani ya huduma yako. Huduma yako haijafika mwisho. Mwanzilishi ni Mungu. Kuna watu wamejidharau, kuna watu wameona hawawezi, wanasema mimi sijui kama nitaweza. Wengine wamevunjika moyo, lakini Bwana ametuma nije kwako nikwambie unaweza. Namuona Mungu anamuita Gideoni mtu mkubwa. Gideoni anajiona yeye ni mtu duni, ni mtu ambaye hawezi, ni mtu ambaye kabila yake ni ndogo, lakini Mungu anamtembelea, anamwambia wewe ni mtu mkubwa. Bwana amenituma kwako ili nije nikutie moyo, nikwambie wewe si mtu wa kawaida. Aliye ndani yako ni mkuu kushinda wale wanaosema kule nje. Nimekuja nikutie moyo, nikwambie kunaweza kuzaliwa kitu kizuri ndani yako. Nathanaeli anaweza kukataa. Unajua pia wewe uko na Nathanaeli, watu ambao wanaonena kinyume na wewe, watu ambao walisoma historia ya kwenu, wakasoma historia yako na wanajua ya kwamba hakuwezi kutoka kitu chema. Lakini nataka nikwambie leo, mimi ni Filipo wako, nimekuja niwaambie waje wakuone tena, kwa maana kuna kitu Mungu anaenda kufanya ndani ya maisha yako. Kwa hivyo naomba unisikize vizuri, nikuletee ujumbe ambao Bwana amenipa. Bwana ametuma nikwambie, simama. Kuna kitu chema. Inawezekana. Inawezekana. Haijalishi unapitia nini, haijalishi ni mambo gani ambayo yamekusonga, lakini Bwana amenituma nikwambie wewe ni mtu mkubwa na unaweza amisha milima, unaweza hata kutingisha vijiji, unaweza kulipua mji pamoja na Bwana. Akikushika mkono, Mungu ataenda kukushindania, ataenda kukuwezesha. Biblia inasema ya kwamba yeye anatutumia kama nyundo. Sisi ni nyundo mkononi mwa Mungu, na sisi anatutumia kupitia sisi tutaangusha makabila, tutaangusha ngome. Bwana asifiwe, mtazamaji wangu. Nina imani unanipata vizuri. Nina imani unanipata vizuri. Je, kuna kitu chema kinaweza toka ndani yako? Ndiyo. Filipo akamwambia, njoo uone. Njoo uone. Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu alitoka kwa kijiji ambacho kilionekana akiwezi. Alitoka kwenye kijiji ambacho kilionekana hakuna matumaini, lakini Yesu alizaliwa pale. Yesu akatokea Nazareti. Nazareti ambayo ilikuwa haina matumaini, Nazareti ambayo ilikuwa haizai viongozi, Nazareti ambayo ilikuwa hata haiwezi kuzaa MCA. Sasa Nazareti inazaa mwana wa Mungu. Nazareti inazaa mfalme. Haleluya. Nazareti inatoa mfalme wa ulimwengu mzima. Nataka nikutie moyo. Kuna kitu kinaenda kuzaliwa ndani yako. Kuna kitu kinaenda kuzaliwa ndani yako. Watu wasikuvunje moyo. Mawazo ya watu ni tofauti. Watu wanakuwazia tofauti, lakini vile watu wanavyokuwazia si vile Mungu anakuwazia. Mungu siku zote anakuwazia yaliyo mema. Haleluya. Yeremia 29 mstari wa 11 anasema ya kwamba mimi nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi. Je, nakuuliza, utamsikiliza Mungu ama utawasikiliza watu? Mungu anatuwazia yaliyo mema. Wanadamu wacha waendelee na kuwaza, lakini mawazo yao yako mbali na mawazo ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba kama vile mbingu na dunia zilivyo mbali, ndivyo mimi Mungu mawazo yangu yalivyo mbali na mawazo ya mwanadamu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na Mungu anakutambua. Watu wasikutambue, watu wasikujue. Taka sana Mungu akujue. Taka sana Mungu akujue. Mungu akikujua mambo yako yanakuwa sawa. Mungu akikujua mambo yako ni salama. Haleluya. Mambo yako ni salama. Bwana ametuma tu na ujumbe mfupi sana. Nije nikwambie, wacha kujiona duni, wacha kujiona uwezi, wacha kujidharau, wacha kujihurumia. Simama, amka, kwa Kwa maana nuru ya Bwana inaenda kukuangazia. Amka sasa ufanye kile ambacho ulikuwa ufanye. Anza kufanya yale mambo ambayo ulikuwa ufanye, ukijua ya kwamba hauko peke yako, uko man plus. Kuna backup ya Mungu. Mungu anafuatilia neno lake ili aweze kulitimiza. Haleluya. Kuna kitu chema kinaweza kutoka ndani yako. Bwana anakuwazia mema. Nakwambia Mungu anakuwazia yaliyo mema. Kuna tumaini kwa mti uliokatwa. Kuna matumaini ya kuchipuka tena na ukazaa matunda. Kwa hivyo wewe ambao uliwevunjika moyo na kuombea usimame, jitie moyo, kuna matumaini. Mbele kuna baraka, mbele kuna amani, mbele kuna ushindi. Pamoja na Bwana yanawezekana. Kristo Yesu alidharauliwa, akaitwa mwana wa Mariamu, mwana wa seremala, hawezi chochote, si huyu tunamjua tu, ndugu zake ni Yohana, ndugu zake ni wale tunawajua. Wakamdharau kwa sababu walikuwa wanajua mazingira ya kwao. Nataka nikwambie hivi, mazingira ya kwenu hayana uhusiano wowote na baraka za Mungu. Mazingira ya kwenu hayana uhusiano chochote na future yako. Destiny yako iko mikononi mwa Mungu. Yesu alizaliwa katika zizi la ng'ombe, lakini hiyo haikumzuia Yesu kuwa mfalme, haikumzuia Yesu kuwa mwokozi. Haijalishi umezaliwa wapi, haijalishi kwenu ni kabila gani, haijalishi wewe ni wangapi kwenu, haijalishi kama watu hawakujui, haijalishi kijiji gani, lakini Mungu kama yuko pamoja na wewe, unaweza kufanya mambo makuu tena zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niweze kulisoma neno la pili kabla sijasoma maandiko Marko 1:23 na 24. Nataka nikwambie hivi, hiyo biashara, hiyo huduma, hiyo ndoa, kunaweza toka kitu kizuri. Kunaweza toka kitu kizuri. Changamoto zinaweza kuweko. Corona inaweza onekana kama imekuwa kikwazo, lakini corona mbele za Mungu ni kitu kadogo sana. Ni kitu kidogo sana mbele za Bwana. Hiyo biashara nataka nikuombee. Hiyo ndoa, hiyo huduma, huo udhaifu, nataka niombe na wewe na tuamini pamoja. Kuna kitu kinaenda kuzaliwa ndani ya maisha yako, nawe utamshangilia Bwana. Amen. Wacha tusome Marko 1:23 na 24. Mara akatokea mle ndani ya sinagogi mtu mmoja mwenye pepo mchafu, akapaza sauti, una nini nasi wewe Yesu wa Nazareti? Naona hapa pepo akapaza sauti akauliza, wewe una nini na sisi Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Najua wewe ni nani. Wewe ni mtakatifu wa Mungu. Haleluya. Hata mapepo wanamtambua Yesu, wanamuuliza, wewe una nini na sisi Yesu wa Nazareti? Tunakujua wewe ni mwana wa Mungu. Mtu aliyezaliwa katika kijiji duni, hata mapepo wanamjua. Haleluya. Haya maandiko yananitia moyo, haijalishi hali yangu, haijalishi nayoyapitia, haijalishi kwetu, lakini nikiwa na Yesu mimi ni zaidi ya mshindi. You are more than conqueror. When you have Jesus, you are more than conqueror. Pamoja na Yesu wewe ni zaidi. Wewe si mshindi tu, bali wewe ni zaidi. Mapepo yanamuona Yesu, yanatetemeka, yanaanza kuulizana, una nini na sisi wewe Yesu wa Nazareti? Ule mji wa Nazareti uliodharauliwa. Nathanaeli alisema, je, kunaweza kuwa kitu chema? Kumbe hata mapepo, watu wasikutambue, haina haja watu wakutambue, lakini hata mapepo wenyewe, Mungu akianza kukuinua, hata mapepo yatasema huyu achana naye, huyu ana Mungu. Watajaribu na hawataweza, watashindana na wewe na hawataweza. Watajaribu tu. Nataka nikwambie, watakujaribu. Imani yako itajaribiwa, huduma yako itajaribiwa, ndoa yako itajaribiwa. Haleluya. Biashara itajaribiwa, lakini hawatakuweza. Wataenda na watakuacha. Kwa nini? Wewe si mtu wa kawaida.
Pamoja na Mungu yote yanawezekana. Unayenisikia, nataka nikwambie hivi, pamoja na Yesu, with God all things are possible. Pamoja na Kristo Yesu yote yanawezekana. Haya maandiko yananitia moyo. Asante Bwana Yesu. Nataka niombe na wewe. Nataka kumalizia. Nataka niombe na wewe. Wewe ambao ulikuwa umevunjika moyo, wewe mwenyewe, wewe ambaye ulikuwa umejidharau, ulikuwa unaona hauwezi, umejidharau kabisa. Nataka niombe na wewe. Bwana amenituma. Kumbuka kichwa cha ujumbe, je, kuna kitu chema chaweza toka Nazareti? Can anything good come from Nazareth? Nimekuja nikwambie ndio. Kwa hiyo biashara, kwa hiyo ndoa, kwa hiyo nyumba, ndio inawezekana. Unayeniangalia, Bwana amenituma, huu ni ujumbe wako, inawezekana. Nataka niombe na wewe. Nataka ufunge macho popote ulipo, niweze kuomba na wewe ili Bwana atimize neno lake. Tuombe. Baba Mungu, kwa Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mtazamaji na yeyote atakayesikia neno hili. Naomba Bwana Mungu sasa ukaanze na yeye. Alionekana hawezi pale, Mungu alionekana hawezi. Wacha Bwana ukaonekane katika jina la Yesu Kristo. Neno lako nasema ya kwamba wewe unadhibitika katika udhaifu wetu, kwa maana neema yako yatutosha. Asante kwa ajili ya mtazamaji, mbariki na umuinue, mtie nguvu zaidi. Asante aendapo kuchukua hatua ya kusimama na kuchangamkia mambo ambayo Bwana Mungu utamwezesha. Naomba Bwana kumpe ushindi, kukawe na backup ya Mungu, kukawe na ushindi. Kwa Yesu Kristo naomba na kuamini. Shalom, shalom, Mungu akubariki na neema ya Bwana Yesu Kristo iwe nawe na Mungu atakubariki. Amen, amen. Nakukumbusha usikose kusubscribe katika channel yangu na uweze kushare na ucomment na uniambie unabarikiwa ukiwa upande gani, na Mungu atakubariki. Pia kama kuna prayer items ningependa pia niweze kushiriki na wewe na nikuombee. Wangu mimi ni Mchungaji Peter, na Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, tukutane wakati mwingine. Amen.